Uona wewe unamea ndevu na una ngazi, yaani hata ngazi haikuheshimu,
Hey, ni mbaya.
Ni ukweli mchungaji.
eh? Yaani maisha inakuwa ni mlama, inakuwa ni ndulama. Yaani mtu ngo na ndevu lakini haumpandi ngazi, eh?
Una kazi.
Unawezi ungienda kwa bwana, unajua ungezaliwa, ulizaliwa bila nguo, bila nguo.
Mm.
Lakini sasa juu ndungo duniani hawezi enda kwa bwana bila nguo, lakini hauendi na kitu yote ya dunia.
Mm. Dunia ni ukweli.
Sasa kama uko na kitu yako ya dunia yoyote, utachukua hiyo kitu utampea huyu, unaenda kwa ule mundi, ule mundi.
Mm.
Kwani nakuanguaje? Watu hawapiti watu wanamenga tu huko nganguna mkana mpita na huko ngai. Eh, hii ni nganguaje? Mengwa zo anti yani hata mimi nachangaa sana. Na huyu ache huyu akuje, at least niongee na lo, hapana, anasema anakupenda sana. Anaweza pia kijana amembarikiwa sana.
Amen. Nimebarikiwa.
Wakati nilikuwa naomba hapo, unajua nimeshinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni.
Amen. Amen.
Naona umetembea kutoka asubuhi ukitafuta ngazi, umeshindwa kwa nini haumpandi ngazi?
Nimetembea sana ni kabisa.
Sasa mimi Roho wa Mungu anasema ninene na wewe, kuna unjawi kwa familia yenu kabisa, kuna unjawi mkubwa sana.
Mm. Hey, hey. Ishindwe katika jina la Yesu.
Ai, si ati njimbe unahitaji maombi na ni mzuri, Mungu amekuconnect na wewe.
Mm. Niombe tu, mi niombe.
Dada karibu, unaona hata dada kama huyu mimi penye amekuja tu hivi, mimi nimeona sita yake, umenielewa?
Mm. Oh. Mm.
Naona huyu anaitwa Muthoni ni nani ngwako? Muthoni ni nani?
Yangu.
Ni andi yangu, si ndio? Naona wakati ulikuwa unazaliwa, wakati wanakungata hiyo kindovu yako, alinchukua akaenda akempelekea nyoka, nyoka inalalia mpaka saa hii.
Akapeleka wapi?
Sasa napaa kupunja hiyo madhabahu.
Akapeleka wapi?
Hey.
Nyoka inalalia kindovu yako, unajindwa kwa nini? Ukienda saloon unasuka style, baada ya wiki moja style haiko na hauna pesa, hauna ngazi, unashindwa uteka
Mm-hmm.
Hata
Hey, dunia imeharibika.
style gani tena?
nimetoka kutafuta kazi na sijapata.
Sasa Roho wa Bwana anataka kuzungumza na wewe, naomba unipe tu dakika mbili nimtabilie ungiona.
Mm.
Ah.
Wanjana na wale mambasta ongola wanaongoni pesa. Mimi sasa nimejituma kama evangelist, mimi na split the word of God, umenielewa?
Amen, amen.
Sasa venye nimengua hapo hivi, nimeona kwenu kuna unjawi mkubwa sana, kuna shosho yako ndani ya njia andi yangu hiyo uchawi.
Ya nini? Eh,
Naona ngope, naona nyoka, naona njula.
ni kweli.
Kuna kalumu kwa shosho yako antakange mtu aingie.
Mm.
Sasa hiyo ndo anawamaliza familia yenu. Mnashindwa, mmekuja huko Nairobi mnateseka, wenzako wanaoleka, ndio kuolenga uoleki,
Hata kazi hatupati.
Imekuwa shida siku hizi hata hey,
wenzako wanaolenga wanaendelea. Leo ukipata mke mnangozana juu ya ndoa, haujui ni kwa nini, ni unjawi ya kwenu.
unakosana tu.
Mm.
Sasa leo Bwana anataka kuzungumza na wewe.
Na kuzaa watoto wenye hawana mababa.
Unaona ile mundi ingo hapo hiyo,
Mm.
Mm.
hiyo mundi ingo hapo hiyo ni mti mtakatifu sana.
Mm.
Ni mimi naombeanga hapo hivyo.
Mm.
Sasa utafanya hivi, ukienda pale Roho wa Bwana ataongea na wewe vizuri sana na atakuonya, atakupungulia kamera.
Mm.
Sasa ndo ukuje tupunje hiyo madhabahu.
Amen, amen.
Atakuonyesha kamera ni nani wanakupunga, hata ulimpita mtihani lakini haumpandi kazi.
Mm.
Kweli.
Unampata watu wamepata ndo wanampata job.
Haki. Ni kweli pastor.
Wewe unasoma mpaka university, umewaste miaka yako, umezeeka. Sasa hiyo
Eh, nimeona vitu kama hiyo imehappen
Kweli pastor, ni kweli.
umeanza kumea nywele ya white,
kabisa. Eh, imehappen vitu
Eh, ni
unaona umeanza kumea nywele ya white, na uona wewe unamea ndevu na una ngazi, yaani hata ngazi haikuheshimu,
kama hey, ni mbaya.
ukweli mchungaji.
eh? Yaani maisha inakuwa ni mlama, inakuwa ni ndulama. Yaani mtu ngo na ndevu lakini haumpandi ngazi, eh?
Unaona kazi.
Una waste your years ungisoma, alafu mtu anakuja anakuloka destiny yangu. Sasa
Ishinde,
Walongi, walongi,
nataka tukanyage hiyo madhabahu, tukanyage hiyo madhabahu, tufanye hivi,
ishinde katika jina la Yesu.
walongi.
na mbona tufanye, fanyeni tu hivi.
Ishinde katika
Unajua hii time ni mzuri, umechukua hii time umekuja kuongea na mimi, na mimi ni mhubiri ambaye naenda kuwasaidia tu saa hii.
Mm.
Una get sasa. Sasa ukienda kwa Bwana, unajua ungezaliwa, ulizaliwa bila nguo, bila nguo.
Mm.
Lakini sasa juu ndungo duniani hawezi enda kwa Bwana bila nguo, lakini hauendi na kitu yote ya dunia.
Mm.
Dunia ni ukweli.
Sasa kama uko na kitu yako ya dunia yoyote, utachukua hiyo kitu utampea huyu, unaenda kwa ule mundi, ule mundi.
Mm.
Roho wa Bwana atakupungulia kamera.
Ule mtu ni wa Mungu,
Hiyo mtu ni mtakatifu hiyo.
ni mtakatifu.
Yes, mimi ndo nakwambia sasa.
Eh, una
Tunaamini, tunaamini.
Sasa ninangwaje?
mm.
Sasa utachukua chochote uko nacho Undambe ungi njana atakushikia. Ukishaenda hapo unguje utuambie leo Bwana amekuonyesha nini. Si ati nadanganya. Wacha aende tu aombe kwa dakika moja hapo. Na usiende kwa Bwana na kitu yote. So utachukua hizo vitu uko nazo utampea yeye.
Andi.
Uwezi enda kwa vitu za dunia kwa Bwana. Na undo wingu unampungia mambulu nyamba ya nini? Mungu hataki mabulu nyamba. Nenda kwa Mungu na mabulu nyamba ya nini? Sasa atakushikia mimi sichiki. Sasa wewe ndio uone kenye Mungu atakupungulia hapo, kuja utuambie sai. Wewe enda tu uzungumze na Roho wa Bwana. Sasa unaona akienda hivyo atakuja Roho wa Bwana atamwambia. Na mimi nimeona uchawi katika familia yako sana. Nimeona uchawi katika familia yako sana. Na Roho wa Bwana anataka kubonga na wewe, mnaongea sasa.
Haki.
Utakuwa sawa.
Nataka tu Mungu anisaidie, yani nipate kazi. Nimeteseka kwa muda mrefu.
Unaweza
Nataka kazi tu, Mungu anisaidie. Haki nikipata kazi nitashukuru sana.
Utapata kazi. Mimi nakwambia tu nzuri.
Naamini.
Uzuri umefanya vizuri kupita kwa nje. Nje si wengi wanapitanga hapa. Na watu wanapita hapa huwa wanabarikiwa. Wakikuja wanarudi testimony. Sasa utasikia huyu akinguja, unaona venye anaomba pale. Akirudi atakuja na testimony mzuri sana.
Haki utakuwa umenisaidia sana.
Atakuja na testimony mzuri sana.
Haki Mungu ashuke tu anisaidie nipate kazi.
Unaweza nguja tu ingo zao. Unguje utuambie nini umeloa Bwana amekuonyesha. Sasa unaona angishanguja hivyo utasikia utapata kuna umbarikiwa. Yaani kuna umpako, tunakanyanga hiyo madhabahu. Unaona tukikanyanga hiyo madhabahu. Sasa waje mimi siongei, yeye ndo atatuambia ni nini Roho wa Bwana amekuonyesha. Hebu mwambie.
Nimeonyeshwa anti yangu ananilonga na mama wa mama yangu na baba yake.
Roho amekuonyesha ngamila zote.
Roho ameniambia kila kitu. Baba yake na mama yake na shosho yake wote wananilonga.
Haki watu ni wabaya sana. Watu wa familia tu.
Sasa wewe unashindwa, unajua mtu hawezi kuloga kama hakujui.
Sipatangi kazi, sipatangi familia, sipatangi kila kitu.
Mtu anakuloga ni mtu wandaki uendelee kwa familia. Unaona uko na nyota kubwa sana.
Hata shosho ya shosho yangu wote.
Niko na nyota.
Na unaona yani Roho Bwana ananionyesha umesimama ublessed huko Amerika na umempita. Na umempita na ngula mingi sana.
Ukweli?
Mwenye amekupata kuna ngula kama 100 na uko na ngula milioni.
Haki mwenye
Unaona hiyo tu yani penye tu nimefunika tu hivi macho tu dakika moja na Roho akanishtoa hiyo kitu mbaya sana. Wewe umebarikiwa sana na umepita ublessed huko US.
Nimesimama pale nimeona kila kitu.
Amen.
Sasa hivi watano utenda pale ndo Roho wa Bwana akufungulie hiyo ngamela uone sasa maisha yako penye iko, alafu nguje nikanyange hizo nikanyange hiyo malo, nivunje hiyo madhabahu.
Ni sawa, Pastor. Ni sawa.
Nikivunja hiyo madhabahu sasa unaona penye utaenda hata ukirudi utabarikiwa sana.
Amen. Amen.
Sasa ni wakati wako wa kwenda huko, umenielewa? Sasa
Nikupee ushike ama?
mimi sishiki, unampea yangu shike.
Anipee vitu zangu. Anipee sawa, vitu zangu ndio hizi.
Akupee zako na akupee zake mshikie.
Simu yangu iko wapi?
Ndio simu.
Sasa leta sasa.
Haya, ni sawa.
Usiende na kitu yote matilio.
Naamini hapana. Ndio hii, ndakupea hii.
Na usiape uende kwa loo na vindu ngaa ngofia ngofia ni ya nini?
Ah, ndakupea hii. Hata niko hapa na dollars.
Hii ni ya pesa.
Eh, ni ya pesa. Hata niko na dollars. Mnaona hii ni dola? Eh, hii ni dola, American dollar. So nimeacha kila kitu. Mimi nataka nifunguliwe kabisa.
Hata dola.
Wacha ende niombe, alafu nikuje niwaambie nimeona.
Unakuja tu kutuambia baada ya dakika moja tu utatuambia ni nini Roho ambaye amekuonyesha hapo.
Eh.
Enda usungumuse hapo.
Haya.
Mama Ndeke, nilikuwa nimekuambia unaona hii biashara. Hii biashara ni vizuri sana.
Ni mzuri.
Sasa huyo mjinga acha tufumbie mnini. Ndio sasa tukishaenda hivyo itakuwa ni sawa sana. Acha mjinga angae huko.
Wacha mjinga akae huko.
Kosa.
Baba nifanyie mlango. Amefungua katika jina la Yesu Kristo. Baba funga mlango.
Sasa nataka huyo hapo.
Funga katika jina la Yesu. Shida, shida, shida. Baba funga mlango. Ui. Baba katika jina la Yesu Kristo, ameweza sana Baba. Ameweza kutufungia mlango, fungua katika jina. Baba fungua katika jina la Yesu. Na mbona Roho wa Mungu anionyeshi picha kenye wamesema? Ai, mimi sioni kitu ama hapana, ama ameniibia. Ah, wanionyeshi kitu, watu wamenidanganya, ni uongo. Ati hii miti ni uongo, hakuna kitu wamenionyesha hapa ati Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Hey. Walikuwa hapa watu wameniibia. Hata mimi sijaona kitu hapo kwa miti, hata sijui niombe nini. Watu walikuwa hapa wameenda wapi? Wameniibia vitu zangu. Ai, funga, funga, funga.